Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafadhali.
Alhamdulillah, karibu sana bwana.
Kwema?
Alhamdulillah.
Inshallah, shukran.
Karibu, karibu sana bwana.
Inshallah. Shekhe bwana, samahani bwana shekhe.
Naam. Bila samahani.
Nimekuja bila hata
Bila kuniarifu.
bila hata kukuarifu. Lakini shekhe wangu bwana, kuna tatizo limetokezea.
Nini zaidi ya?
Kitu kimoja, nina ndugu yangu tulikuwa tumekubaliana na familia na kila kitu kwamba ilikuwa naoa Ijumaa ambayo ndio kesho.
Ndio. Tayeb. Ndio.
Sasa kilichotokezea kumeingia katika mambo ya kama ya imani kama za kishirikina hivi, sijui niseme au vipi. Yule ndugu yangu shekhe kashaoa hivi tunavyozungumza, alfajiri ya leo kaoa, wakati mimi najua kwamba kesho tumewaalika watu kwa ajili ya kuja kuoa.
Ndio. Ndio. Tayeb. Ndio. Kuoa.
Sasa hii vipi ndoa hii shekhe, talaka itakuwa haya? Maana watu wanauliza kuoa saa ngapi? Asema tunaoa saa 10, wakati akishaoa.
Tunao saa 10 kisha oa jana yake.
Ehe, au wengine anaweza kumwambia bwana, ambia bado hatujaoa, tunaoa saa 10.
Tayeb.
Vipi sasa?
Barakallahu fik. Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huu mushkila ni mdogo.
Ha?
Mushkila ni mdogo.
Sio talaka ishaanguka shekhe.
Lakini talaka haianguka. Haianguka.
Haya, bismillah.
Kwa sababu ndoa ina nguzo zake na masharti yake.
Mm.
Yakitimia hayo ndoa inakuwa sahihi. La nikaha illa biwaliyin wa sadaqin wa bayinatin au shahidai adli, kwamba ndoa haisihi isipokuwa apatikane wali na ipatikane pia mashahidi wawili na mahari yapatikane. Sasa ikiwa mume yupo, make mume yupo, wali yupo, mke yupo vile vile, mahari imetolewa au yameahidiwa kutolewa kwa dhamana na mashahidi wawili wameshuhudia ndoa ile imefanyika, basi ndoa hiyo ni ndoa sahihi.
Mm.
Isipokuwa tu kosa lilofanyika hapa ni kwamba kutumia kauli ya kudanganya watu kwamba ataoa kesho au saa fulani hali ya kuwa amekwisha oa tayari.
Mm.
Hilo ni kosa kwa sababu kasema uongo katika lile. Lakini alkadhibu fi dhalika la yadhuru nikaha, uongo wake katika hili hautodhuru ile ndoa. Ndoa itabakia kuwa ni sahihi, lakini kapata kosa la kusema uongo. Jambo la mwisho pia katika hili, huyu bwana amevunja sunna, sababu sunna ya Mtume swalla salam ni kwamba a'linun nikaha, itangazieni ndoa.
Mm.
Sasa huyu katangaza ndoa ilikuwa ishafanyika tayari katika sura ya kusema kwamba itafanyika au itakuwa saa fulani, kumbe ishafanyika tayari.
Mm.
Kwa hiyo hakutangaza ile ndoa katika wakati ule wa ndoa wenyewe, ametangaza ndoa baada ya kufanyika ile ndoa yenyewe. Kwa hivyo akakosea kutamka matamshi yale. Lakini pia kutangaza baada ya kuwa ndoa imeshafanyika jambo zuri, lakini ubaya wake ni kusema ule uongo kwamba ameficha ile ndoa wakati wa ndoa wenyewe, akatangaza baada ya ndoa wenyewe. Kwatakiwa atangaze ile ndoa wakati wa ndoa, na watu waje washuhudie ile ndoa yenyewe. Kwa hivyo ndoa isikutie wasiwasi, ndoa yake ni sahihi, isipokuwa tu amevunja misingi ya sunna kutangazia ndoa. Ametangaza ndoa baada ya kufanyika kwake, lakini ndoa yake ni sahihi na talaka haiwi katika hilo. Wallahu a'lam. Liko zaidi?
Inshallah Sheikh Saman. Shukran, hapana zaidi inshallah.
Hakuna zaidi inshallah. Kila basi tulia bwana, usione wasiwasi wote bwana.
Shukran sana. Asante sana. Ngoja nikawatoe wasiwasi na wengine huko inshallah.
Ndoa yake imesihi inshallah, hamna tabu, afikishia habari inshallah.
Inshallah. Shukran Sheikh.
Asante bwana, bila samahani bwana, kila la khairi bwana.
Samahani kwa usumbufu. Inshallah Sheikh. Inshallah inshallah.
Asante, asante bwana, inshallah, inshallah bwana, asante.
Okay, shukran Sheikh. Yatosha.